Hii ni sehemu ya mfululizo wa makala zetu za elimu ambazo zinaangalia kwa kina sababu ya chanzo cha kushuka kwa kiasi kikubwa ufaulu wa kidato cha nne kwa mwaka 2012. Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa makala hizi, hapo awali tumeangalia wadau mbalimbali wa elimu wakiwemo wanafunzi waliofanya mitihani hiyo, wanafunzi wengine, walimu, wazazi, na hii leo tunazungumza na maafisa elimu kutoka katika mikoa ambayo makala hii iliweza kuwafikia. Kama ilivyo kwa wengine, matokeo mabovu ya mwaka 2012 pia walioshtua kwa kiasi kikubwa maafisa wa elimu, kama wanavyobainisha afisa elimu wa sekondari wilaya ya Bahi, Paula Nkane.
Kwa kweli sisi matokeo tuliyapokea kwa masikitiko, sema hatukutegemea kama wangefeli kiasi hiko, kwa sababu ufaulu wetu ulikuwa unakwenda unapanda kutoka mwaka 2010 na 11.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tukategemea kwa mwaka huu ungeongezeka zaidi. Sasa matokeo yalivyotoka ndio yakaleta hayo matokeo kwamba yakuwa mazuri, si Bahi tu bali taifa nzima, pia na mkoa wetu wa Dodoma, kila wilaya ina masikitiko yake.
Mhm. Taifa zima. Mhm.
Kwa wilaya yetu ya Bahi kuna changamoto nyingi zimesababisha. Kama wilaya yetu sisi ni mpya, na utakuta kwa mwaka 2012 karibu shule 8 zilikuwa ndo zinaanza kidato cha 4 kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza. Okay.
Ehe. Kwa hiyo kwa shule hizi 8 tu tayari na changamoto zake.
Mm.
Kwa mfano hizi shule zilipokuwa zinaanza mwaka 2009 zilikuwa na mwalimu mmoja mpaka watatu.
Katika kila shule.
Ambao walitolewa kwenye shule zingine kwenda kwa kusimamia.
Okay. Kuhamisha pale.
Kunakuwa na mkuu wa shule na mwalimu mwingine.
Mm.
Kwa hiyo utakuta mwaka wa kwanza 2009 ndio walimu wakafika, ndio wakaongeza idadi mpaka 2 au 3.
Mm.
Walimu wawili mpaka watatu. Na kwa hiyo utakuta sasa kwa walimu wao walikuwa hawatoshelezi mahitaji ya masomo yote kwa wale wanafunzi.
Yeah.
Kwa utakuta waliomaliza mwaka 2012 ndio walianza mwaka 2009. Kwa utakuta msingi wao haukuwa mzuri.
Mhm. Mm. Hakuwa mzuri toka mwanzo.
Kidato cha kwanza hawajamaliza syllabus zao au masomo mengine hawakusoma kabisa.
Kabisa.
Kidato cha pili hawakumaliza syllabus au hawakumaliza syllabus au nao kusoma masomo mengine.
Mm. Kwanza. Unasema yeah.
Ehe. Ingawa shule zilikuwa zinajitahidi sana kutafuta walimu wa kujitolea na tulikuwa tunahakiki CV zao kuona elimu yao, taaluma yao, walikuwa wanasaidia.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo hiyo nayo ilisababisha, kwa sababu msingi wa watoto shule zinana zilikuwa nzuri sana kwa Bahi.
Mhm. Kwao ya.
Shule ya Chonama, Msisi Juu, Zanga, Mpamantwa, Ilindi, Chikola, Magaga na Ibugule.
Yeah. Mhm.
Na aidha si shule hizo tu 8, hata zile shule 12 ambazo zilifanya mtihani zingine za kujumlisha hizo inakuwa 20, hata walimu nao hawatoshelezi kwa kweli walimu, hasa kwenye masomo ya sayansi.
Baki. Mm. Yeah.
Wengi ni walimu wa masomo ya arts. Kwa utakuta masomo ya sayansi haya hii inakuwa ni tatizo.
Mhm. Tatizo.
Pia changamoto nyingine upungufu wa vitabu, zinaanza kufundishana kujifunzia.
Mhm.
Ya, fedha zinakuja za kununulia vitabu na wenyewe wanaweza wanakusanya kule fedha za taaluma. Wananunua vitabu lakini bado vinakuwa havitoshelezi. Ukizingatia bei za vitabu nazo zinakuwa kubwa. Na pesa inayokuja ikija inagawanywa kwa kila mwanafunzi, kwa hiyo zinakwenda zinakuwa sio nyingi sana, zitoshelezi sana.
Hazitoshelezi. Mm.
Hasa vifaa vya sayansi na bei ghali sana.
Yeah.
Shule zetu hizi huwa zikaguliwa kwa mara kwa mara. Kwa kweli kwa miaka kadhaa tangu nije hapa, kama zimekaguliwa ba shule mbili, ukaguzi wa kanda elimu kanda.
Wakaguzi wa elimu ya kanda.
Utakuta wakija wanakuja wanaingia shuleni wanaletea taarifa. Yaani tangu tuanzishe hii idara ya elimu ya sekondari na kusimamia shule 2009 mpaka sasa hivi. Yaani kiwango sio kikubwa wao kama wao kwenda kukagua.
Kagua.
Kwa hiyo kule walimu na shule, yani walimu na wanafunzi wana relax. Lakini sisi wenyewe kama halmashauri,
Mm.
mimi mwenyewe kama afisa elimu sekondari huwa namchukua mkaguzi wa shule wa wilaya, ambao ndio tunakwenda naye tunafanya ukaguzi ule wa ukaguzi, sijui ni unaitwa wa kushtukiza, ndio wanasema kushtukiza.
Mm. Yeah. Mm. Mnakwenda naye kama kushtukiza tu hivi. Yeah. Mm.
Tunakwenda pale tunakagua, tunakaa asubuhi mpaka jioni, au kwa siku shule mbili au shule tatu.
Mm.
Alafu tunaandikia barua kwa shule taarifa kwamba kuna mapungufu haya na haya natakiwa urekebishe, ndio tunakwenda hivyo.
Na haya. Mm. Okay.
Kwa sasa tunatumia mkaguzi wa wilaya.
Wilaya kanda ambao ndio anatakiwa hasa afanye kazi hii yani.
Na wale huwa wanaenda huwa watu mara nyingi watu ambao wanakwenda tu wenyewe wanashtukiza, wanaenda sehemu fulani waende wanakwenda kufanya.
Yeah. Na wanakwenda.
Lakini sio asilimia kubwa kwa tunasema sasa basi kuna ukaguzi unafanyika.
Ukaguzi unafanyika. Yeah. Mhm.
Alafu kingine nafikiri mtihani pia kidato cha pili utatumika kama kigezo cha kuingia kidato cha tatu.
Okay.
Wanafunzi wetu kama nilivyosema hawana ari ya kusoma.
Na kawaida kwa binadamu yoyote ukiona kuna mtihani wanashtuka, wao watoto wa mjini wa kijijini wa chuo kikuu wapi, si ndio?
Wanashtuka. Yeah.
Kwa sasa watu kwa sababu hawashtuki na mtihani ile ya kawaida ya moko ya darasani ile ya kawaida kuwapima majaribio.
Sasa
Kwa sababu mtihani pia kutolewa, nafikiri imewafanya watoto nao Yaani wakarelax wakajisahau wakashindwa kusoma ile kuingia ndani kabisa ili wajiandae kwa ajili ya mtihani.
Wakarelax yani.
Kwa sababu ukisoma kujiandaa vizuri form 2, ukiingia form 3 utakuwa tayari umeshajiandaa mambo mengi kumelazimisha kusoma. Ukiingia kule tena unakuwa uko vizuri yani zaidi.
Okay.
Pia kingine labda naona kama kwa kuna mgomo baridi wa walimu, watu hakukuwa na, sikuona mgomo ingawa wakati ule ulitokea mgomo kitaifa.
Yeah.
Kuna walimu wengine waligoma, lakini wengine hawakugoma. Shule nyingi zilikuwa wanaendelea na shule. Walikuwa wanaendelea. Zile shule walikuwa wanaendelea na masomo.
Waswahili wanao msemo unaosema dalili ya mvua ni mawingu. Matokeo mabovu ya kidato cha 4 mwaka 2012 katika baadhi ya maeneo yalikuwa yakisubiriwa tu kutokea, kwani dalili zilishaanza kujionyesha toka awali, kama wanavyobainisha afisa elimu msaidizi wa Kigoma Venance Babukege.
Wale kidato cha pili mwaka ule ambao sasa wamefanya mtihani mwaka jana, yalikuwa mabaya, yalikuwa mabaya kabisa. Kwa hiyo katika baadhi ya shule wanafunzi waliokuwa wamepata sifuri ni wale wale waliopata sifuri vile vile kidato cha pili. Sasa shida yetu kubwa ni kwamba ule mtihani wa kidato cha pili ambao ndio ulikuwa muhimili, ule mtihani ulipokuwa umesitishwa kutokuwa wa mchujo, na hawa watu pia wanafunzi ni wakati wanafunzi ambao ndio waliathirika. Kwa hiyo umesaidia sana kuleta sura ya matokeo haya tulionayo. Kwa hiyo ule mtihani ule ambao ulikuwa zamani ni kipimo tosha, ukishindwa kufikisha 21 unarudia. Sasa ule sasa upate mradi ulifanya mtihani una sifuri una nini, unaingia kidato cha tatu, wakadhani ndio hayo yatakuwa, hayo ndio matokeo. Moja ya Moja ya sababu.
Sababu.
Moja ya sababu. Moja ya sababu. Sasa pamoja na sababu nyingine hizi nilizosema, na hilo moja hapo inaweza ikawa limechangia. Sisi kwa upande wetu matokeo ni kama nilivyosema, ni matokeo mabaya, mabaya kwa sababu waliopata daraja la kwanza kimkoa ni 33.
Sawa sawa.
Kati ya wanafunzi 11,538.
Wachache.
Wachache sana. Ambao ni sana asilimia sifuri moja, 0.3. Wapata daraja la pili ni wanafunzi 184. Wapata daraja la tatu 477. Wapata daraja la nne 3273. Lakini wapata daraja sifuri ni 7573 ambao ni sana asilimia 65.
Imevuka hata ile nusu sasa.
Wavuka hata ile nusu, hata ile ya kitaifa tumevuka. Kwa hiyo zilishtua kweli, imeshtua hasa. Ndio maana ya mkakati ambao sasa tunapita shule kwa shule kuona kulikoni na pengine kujipanga zaidi.
Emmanuel Mlelwa ni afisa elimu katika wilaya ya Pangani. Kwa upande wake hali ikoje?
Lakini suala la mfumo mzima wa kufundisha na kusahihisha mitihani nalo limeonekana kuwa lina tofauti mkubwa baina ya shule mbalimbali nchini na baraza la mitihani, hali ambayo imesababisha wanafunzi kufeli. Silvanus Kunambi ni afisa elimu sekondari manispaa ya Morogoro.
Mfumo unaotumika sasa hivi na baraza la mitihani hii ni wanafunzi kwa kutumia ile tunaita competent based examination. Ule mfumo wa kupima zaidi ufahamu, maarifa na sio kukariri. Kwa ule mfumo sasa hivi ndio umeanza kuwaathiri watoto moja kwa moja, kwa sababu matayarisho yao hayakuwa katika mtindo huo. Mpaka leo ukienda kwenye mashule utakuta walimu bado wanatunga maswali, wanautahini wanafunzi kwa kutumia ule mfumo wa kizamani wa kukariri. Lakini sasa wakija kwenye mitihani yao ya mwisho wanakutana na mfumo huu wa kupima maarifa. Kwa hiyo hilo nalo limechangia kwa kiasi fulani. Na mfumo wa kupima maarifa yani ni mfumo mzuri isipokuwa unahitaji wanafunzi wenye uwezo mzuri wa matumizi ya lugha. Lugha kwa maana ya Kiingereza, kwa sababu ndio tunaitumia katika kutahini wanafunzi wetu, hata kama ni Kiswahili pia, lakini pia unahitaji ufahamu wa lugha. Kama hujui lugha, huwezi kutumia lugha hiyo kwenye kueleza kile unachokifahamu. Ni dhahiri kwamba huwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo wanafunzi wetu tunajua hawajui lugha ya Kiingereza, hata Kiswahili chenyewe hajui. Sasa kama utampima ajieleze, aeleze ufahamu wake kwenye somo fulani, sasa kama hajui lugha ataeleza kwa lugha gani? Kwa hilo limekuwa kikwazo kikubwa kweli kweli. Limekuwa kikwazo kikubwa kweli kweli. Lakini pia yako mambo mengine ambayo ni ya moja kwa moja, kwa mfano swala la hawa watoto ambao hawa wanafunzi ambao wametahiniwa mwaka jana, kama unakumbuka, hawakuchujwa katika mtihani wa kidato cha pili. Kwa hiyo walikuwa nafikiri kwamba swala la shule ni la kupita tu. Kwa hiyo hata na wenyewe pia hawakuwa na ile nani ya kujituma. Walimu wanatumia mtindo ule wa zamani kwamba wanafundisha, baada ya kumaliza topic wanatoa mazoezi, wanasaisha, wanarekodi. Vivyo hivyo katika mwisho wa muhula walimu wanatoa mitihani, wanarekodi na vile vitu vinatunzwa. Lakini kwa swala la baraza, wao huwa wanachukua ile mitihani. Kwa mfano walikuwa wanachukua mtihani huu wa kidato cha pili, yale matokeo yao ndio wanayatumia na assessment zile za kidato cha nne.
Wanafunzi hawakosi lawama kwa matokeo haya ya kidato cha nne mwaka 2012. Afisa elimu wa mkoa wa Pwani Yusufu Kipengele anasema kizazi cha sasa kimejisahau na kioni tena umuhimu wa elimu kama ilivyokuwa kizazi cha zamani.
Wanafunzi hawasomi kutokana na mmomonyoko wa maadili ulioingia katika jamii. Wanafunzi hawasomi, badala yake wanakesha kwenye mabanda ya video, wengine wanaenda na simu. Yani ile ari ya kusoma kwamba asome ili afaulu, hilo linakuwa halipo. Hilo tatizo ambalo lipo kwa upande wa vijana wetu. Sasa hili si zuri.
Na sasa swala kwamba tunaingia kwenye mfumo mpya wa teknolojia kama TEHAMA.
Ndiyo.
Yaani nini kifanyike kwamba hii teknolojia huwezi kuikwepa, lakini nini kinafanyika kuhakikisha vijana basi isiwe hiyo teknolojia tena huo?
Sasa mimi unajua ni kwamba teknolojia huwezi kuikwepa. Sasa tuko kwenye maendeleo ya sayansi na teknolojia. Sasa mtu mwenyewe anaweza kuitumia teknolojia kwa ajili ya kuboresha maisha yake, kwa ajili ya kuboresha masomo yake. Sasa badala yake teknolojia watu wanaitumia vibaya. Sasa hii ni akili ya mtu. Kwa mfano, kompyuta au mtandao ni kitu kizuri sana ambacho kinaweza kukusaidia, kusaidia mwanafunzi akasoma vizuri. Internet. Ukienda kwenye internet mtu unadadavua vitu vingi tu, unapata material mengi tu ya kusomea. Ukipata ile material unasoma, unajifunza vizuri. Kule kuna vitabu vingi sana. Huhitaji kwenda kununua vitabu kwa kweli. Ukienda kwenye mtandao unapata vitabu unasoma tu. Tena basi unalinganisha huyu kasema, huyu kasema, huyu kasema, huyu kasemaje. Sasa badala ya kwenda kuangalia, badala ya kwenda kusoma Mtu anaona kashavaa si madude yake, iPhone yake si masikioni, anakwenda kutengeneza biti, anakwenda kusikiliza muziki mle, anakwenda kutafuta muziki. Wengine wanaangalia picha ambazo ni chafu, badala ya kufikiria kwamba huu mtandao autumie kwa ajili ya masomo. Kwa hiyo anautumia kwa ajili ya kumharibu yeye. Sasa hii ni akili ya mtu. Akili ya mtu kwa sababu gani? Namna ambavyo mtu anavyotumia kompyuta vizuri. Kwa hiyo jamii yetu baada ya kutumia kompyuta vizuri inatumia kompyuta vibaya, inatumia mtandao vibaya. Kwa hiyo simu na mtandao yote ni vitu vizuri sana, lakini sasa watu wanatumia vibaya. Wito wangu kwa jamii, kompyuta hizi, simu za mkononi, mitandao itumike kwa ajili ya kuboresha maisha ya Watanzania.
Kauli hiyo ya Kipengele inaungwa mkono na afisa elimu wa mkoa wa Tabora Mdamo Paul, ambaye anakiri kuwa tabia ya utoro imekithiri katika mkoa wake. Lakini Waswahili wanasema kosa sio kosa, bali ukirudia kosa ndio kosa. Bwana Mdamo Paul anasema mkoa wake hivi sasa umeweka mikakati ya kuhakikisha wanafunzi hao wanarudia mtihani wa taifa wa kidato cha 4.
Issue ambayo tuitazame very serious, nadhani ukipitia taarifa zetu utaziona. Hawa watoto ambao katika kipindi hiki hawakufanya vizuri tuwafanyie nini? Ndio issue moja kubwa sana, kwa sababu hawa ni Watanzania, ni watoto wetu, ni vijana wetu, lazima waishi. Sasa na bila basic education, form 4 ni basic education, kwa teknolojia ya leo tusiwaache. Sisi tumekubaliana sasa, kila mkuu wa shule kwa staff alionayo aone hata kuwa na evening classes kwa ajili ya kufanya remedial classes. At least kwa wale watakao hiari, hatulazimishi, waandaliwe wafanye kama private candidates. Hatuna njia, kwa sababu ni wengi mno kuacha hivi, ni wengi mno. Bahati nzuri hiki ni kilio cha wote.
Huwezi kujikwepa.
Si mzazi ameathirika. Wewe mtoto wako amemaliza miaka form 4, unaambiwa hana cheti. Linakubalika hilo?
Haikubaliki.
Halikubaliki.
Wizara ya Elimu ndiyo yenye jukumu la kuhakikisha elimu inakuwa nchini. Macho wa Tanzania zaidi ya milioni 44 yanaelekezwa kwa wizara hii inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa, ambaye mapema wakati anatangaza matokeo haya machungu kwa Watanzania aliweka bayana mikakati ya serikali kuepushia mbali balaa lisitokee tena baada ya kutereza katika matokeo haya.
Tunafahamu kwamba kuna mapungufu ambayo bado tunaendelea kupambana nayo kwa nguvu zetu zote ili kuhakikisha kwamba haya tunayapunguza. Nini tumefanya? Kuajiri walimu kila mwaka ili kuondoa upungufu uliopo katika shule zetu. Mwaka 2011-12 serikali iliajiri walimu wa sekondari jumla 13,246, na mwaka huu wa fedha 2012-13 serikali imeajiri walimu wa sekondari jumla 12,973 ambao wamepangwa katika shule zenye upungufu mkubwa wa walimu. Ajira ya walimu wapya mwaka huu umetuwezesha kuwa na wastani wa walimu wawili mpaka watatu kwa kila shule. Wengine wamepata wengi zaidi ya hivyo kwa sababu ya upungufu wao mkubwa, lakini lao kati ya walimu wawili mpaka watatu kwa kila shule nyingi hizi tulizokuwa nazo, hasa shule za wananchi ambazo zinazidi 3,000 kila shule kuweza kupata lao wastani huo wa walimu kati ya wawili mpaka watatu. Hali hii itaendelea kuboreka kadri tunavyoendelea kuajiri walimu mwaka hadi mwaka, na hatutoacha kuajiri walimu hivi karibuni. Namba mbili, kuboresha miundombinu iliyoko katika shule zetu ikiwa ni pamoja na kujenga nyumba za walimu, madarasa na maabara. Mwaka huu 2012-13 serikali imepanga kuboresha miundombinu katika shule 264 zilizopo katika mazingira magumu ikiwemo miundombinu ya maabara na nyumba za walimu. Tatu, kuendelea kutoa ruzuku ya shilingi 25,000 kwa mwanafunzi kwa mwaka, ambapo asilimia 50 ya fedha hizo ni kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia ikiwemo ununuzi wa vitabu. Nne, wizara kuendelea kuzishauri halmashauri kuweka mgawanyo mzuri wa walimu waliopo baina ya shule na shule katika halmashauri zao. Tano, wizara kuendelea kuimarisha idara ya ukaguzi wa shule pamoja na kuwawezesha waratibu elimu wakati.
Na wakuu wa shule kufanya ukaguzi wa ndani katika shule za sekondari zilizo katika maeneo yao.
Naam, hao ndio maafisa elimu kutoka sehemu mbalimbali nchini wakizungumzia sekta ya elimu ambao ni nyeti zaidi nchini, kwani ikichezewa itazalisha wajinga ambao ni adui namba moja wa taifa.